Kwamba ilikuwa siku ya tarehe, naona kama tarehe mosi kuingia tarehe 2, usiku wa tarehe 2, kwamba ilikuwa kama Jumamosi hivi nakumbuka usiku wake. Watu wamelala nyumbani, inawezekana usiku baada ya kuamka tu kuangalia mlango umefunguliwa na mashine ilikuwa haipo. Kwa hiyo muda huo ilikuwa ishachukuliwa mida kama saa 8 hivi. Kwa hiyo watu kuamka ndo wakapeana taarifa, wakavutana akapeana taarifa. Usubuhi tukaanza kuweka habari, tukaweka habari, kuna vituo tofauti tofauti kituoni, tukaenda na mkokotoni kuweka habari kwamba watatokea watu ambao wanasafirisha ili hao wajulikane wakamatwe. Na sehemu za ukanda wa pwani huo wote tunajua kwamba hapa wanaweza kuingia kwenye faiba na wakaisafirisha wakaipeleka sehemu nyingine kwenda kuiuza. Au inawezekana hatujui vipi, lakini inawezekana kwa sababu alikimbia, lakini una uhakika kwamba pengine inawezekana ni watu wa hapa hapa mtaani, hapa hapa Nungwi hii, kwa sababu kama mtu anakuja mgeni anakuja kuwa anakuwa anajipanga, anakuja na gari, akichukua kitu tu anaondosha Nungwi anapeleka sehemu nyingine. Lakini ukiangalia kwamba toka tarehe 2 mpaka leo tarehe 4, usiku wa jana ndio ilikuwa inasafirishwa. Kwa hiyo kama siku tatu hapo zimetembea. Kwa hiyo tuna hakika kwamba hao watu walikuwa ni wa hapa hapa Nungwi na wanajua time gani mashine inawekwa, time gani watu wanakuwa ishalala. Kwa hiyo nakuwa watu hapa hapa Nungwi. Mashine ilikuwa inatumika kwenye dau la, kwa huku tunaita mbungo, dau la mbungo ilikuwa inatumika katika uvuvi wa samaki. Kikweli kwanza sisi kama watu wa Nungwi, kwanza sote watu wa soko tusilifumbie macho ili swala. Kwanza sheria, tufuate sheria kwanza, hilo ndio jambo muhimu, tufuate sheria, sheria itachukua mkondo wake na hao watu wafuatiliwe, wakamatwe, wapelekwe ndani, tujue tunafanya nini. Kwa sababu leo washafanya hivyo, lakini kesho kutwa watafanya kubwa zaidi. Na sisi ambao tunatumia sehemu za mashine tuhakikishe kwamba tunapoweka tuweke sehemu salama, tuzihifadhi vizuri, tusiziweke, kwa sababu ukipata mashine, ukiwa umechukuliwa tu mashine sasa hivi Spaa 15 inakaribia milioni 6, milioni 7. Kwa haraka haraka ukiambiwa uzitoe huwezi kuzitoa.
Kwa majina naitwa Silima Makame Hamisi maarufu Kayo. Naweza kutoa kwa ufupi zaidi kwa sababu nilipoanzia mwanzo nilikuwa sipo, lakini katika tetesi za kuokoa ndo nilikuwepo mimi. Uokoaji tumeondoka hapa mida ya saa 7 kamili, tumeenda watu watano, wamekuja na watu watano wengine. Katika uokoaji, changamoto ambayo tumekutana nayo, maji yalikuwa mengi sana katika uokoaji. Lazima kwanza tumekutana na changamoto ya kuwa kuna baridi kwenye maji, alafu katika bahari kuna vumbi jingi sana. Kwa hiyo changamoto ya kwanza ndo hizo hapo.
Kuwa kwanza kupata video zetu kwa kubonyeza alama subscribe, ikifuatiwa na alama kengele ili uwe kwanza kupata video zetu, bila kusahau kulike, kushare na kucomment.